Mighty man of war, Lion of Judah.
Ernest Laurent Kazala.
Ernest,
Laurent Kazala.
Unatokea wapi? Ni mwenyeji wa wapi mzee?
Ni mwenyeji wa Shinyanga, ndio ndiko nakoishi.
Shinyanga ndio unakoishi. Ehe.
Namwaibisha shetani hapa tena, shetani ni mpumbavu sana.
Pumbavu kabisa huyu jamaa. Amina.
Ya kwanza kabisa niliugua presha mwaka na 86,
Ukaona tatizo la moyo.
nikaanza presha, nimehangaika nayo hiyo, kupona siponi, basi naishi nayo hivyo hivyo na dawa na meza, lakini siponi.
Ehe. Na dawa sasa. Ukaanza kutumia dawa.
Kaanza kutumia dawa, unafuu kidogo, lakini kishuka shuka kidogo inapanda tena.
Ehe. Inapanda tena.
Basi nimeishi nayo hivyo hivyo.
Ehe.
Mwaka 98 nikapigwa sukari, ikaanza sukari ikawa mbili, na hiyo ndio imenitesa.
Ikaanza tena sukari. Zikawa mbili sasa. Ehe. Ikawa inakusumbua sana.
Manake wewe ni ugali wa mtama au ugali wa mahindi dona.
Pressure na sukari. Ehe.
Usitamani chungwa wala wala usitamani kaembe, utakuwa umejipa matatizo.
Hauwezi kula kitu chochote sasa ambacho kina sukari.
Kitu chochote chenye sukari, yaani usijaribu, utakuwa umejipa matatizo sana.
Ehe.
Tena wakati nilipokuja kugundua kwamba nina sukari ilikuwa ifikia 60.
Imefikia kutoka 4.
60.
Na hivi normal ni ngapi? 6.
Ndio sasa nilipogundua kwamba ilikuwa 60.
Ikawa inafika 60 sasa. Ehe.
Daktari kwa mara ya kwanza naenda kule akaniambia, wewe bwana ulikuwa wapi? Mbona ilikuwa imekubakiza kidogo?
Imebakiza kidogo tu ikumalize.
Ilichukue.
Ehe.
Basi ikichanganywa na pressure.
Ikichanganya na pressure sasa. Ehe.
Basi akaanza kunipiga dozi, ikapungua pungua mpaka ikafikia 20, 20 ikafikia 15. Lakini cha maajabu sasa,
Haishuki hapo sasa zaidi ya 15.
ikishuka basi inapanda tena, inakwenda kufika aidha kwenye 20 au 25, inaendelea tena kushusha.
Ehe.
Ikishuka huenda umejitahidi sana kwenye 10, inarudi 25.
Ehe.
Kaona sasa hapa matatizo hapa.
Ndio.
Basi nimeishi nayo kwa miaka yote hiyo.
Ehe.
Basi nikawa napenda sana kusikiliza redio Zubuka wakati wa mchana, lakini kuna siku moja nilichelewa kulala ikafika mpaka saa 6.
Ehe. Eh. Saa 6 ya usiku.
Sasa ilipofika saa 6 ya usiku ndio nikasikia mahubiri ya kuhani Musa kwenye redio Zubuka.
Ehe. Kwenye redio sasa. Ehe.
Nilisikiliza kwa makini sana. Nilikaa nayo mpaka saa 11 ile wanapofunga bila kulala.
Bila kulala. Unafuatilia redio.
Nafuatilia kwa sababu nilifurahishwa, nilipendezwa sana na mahubiri, uponyaji, ushuhuda wale wanatoa watu.
Ehe.
Bwana. Na wakati kabla sijaja huku nilikuwa nawasiliana na kuhani Msangi.
Msangi, okay.
Ya, nilikuwa nawasiliana naye, ndio nilipata namba yake.
Ndio ulipata namba yake. Ehe. Ukaamua kuja sasa.
Nikaamua kuja.
Ehe. Sasa baada ya kuja hapa tukaonana.
Tulionana siku ya Alhamisi.
Ehe.
Na kuhani Musa nafikiri aliniuliza maswali matatu kama sikosei na maelekezo. Basi nikawa najiona naenda nabadilika kidogo kidogo, lakini kwa mara ya kwanza sasa baada ya kufika hapa, kwa sababu nina kidonda tena mguuni hapa, nacho nilipata ajali ya pikipiki, lakini
Ehe. Ehe. Baada ya kupata ajali ya pikipiki sasa kidonda kikawa hakiponi.
aisee, kidonda kilikuwa ni kikubwa mno, kimekula mpaka kinaanza kuoza,
Kimekula mpaka mfupa. Mpaka mfupa sasa ukawa nje.
mpaka mfupa ulikuwa nje nje
Na kinatoa maji mengi na harufu.
na kinatoa maji mengi kutoka na harufu. Kaona sasa hapa na mtihani.
Kwa hiyo kila siku sasa kilikuwa kinaoza.
Kila siku nimekatwa mara mbili kule hospitali ambapo nilikokuwa nakwenda kuoshewa, wanakata ile nyama iliyooza.
Wanakata ile nyama inayooza. Ehe.
Nimekatwa mara mbili.
Ehe.
Bwana. Sasa nikaendelea ile kuoshewa kule na kuwekwa mafuta hapa kwenye mguu. Yaani nikawa naona Inaanza kuota ile nyama, inaanza kuota na
Ile nyama iliyo mifupa ilikuwa imeshaanza kuonekana.
Mfupa ambao uliokuwa umeanza kuonekana.
Kwa hiyo ile mafuta tunayokuwekea pale, nyama sasa imeanza ikaota.
Ikaota. Sasa hivi yani ule mfupa umezikwa kabisa.
Umefunikwa kabisa.
Umefunikwa na nyama. Na kulikuwa kuna shimo moja kubwa sana. Sasa hivi imepanda, yani imebaki kidogo tu iwe level.
Ilevo ndio iweze kufunga sasa.
Ndio iweze kufunga sasa.
Aha. Na sukari sasa na pressure inakusumbua kwa miaka yote.
Sukari na presha ambayo iliyokuwa inanisumbua kwa miaka mingi. Nilipokwenda kwa mara ya kwanza pale hospitali nilikutwa na 33. Hata mimi nilisema kwamba sasa inaniua. 33 sijafika huko. Kwa nini?
33.
33. Kaona sawa. Nikarudi. Akanipangia tarehe nyingine ya kwenda. Basi nilipoenda kwa mara ya pili nikakuta iko 19.
Sukari.
Sukari. Nilipoenda mara ya tatu nikakuta iko 8. Hata daktari alishangaa.
Daktari akashangaa. Daktari sasa.
Nilimwambia daktari leo.
Ukamwambia kuhani Musa sasa Na wewe unamjua?
Kuhani Musa ndio aliyotenda hii kazi. Unamjua? Nikamuuliza, akasema hapana, simjua, lakini Mungu ni mkubwa. Kwa siku chache tu hii imefikia 8. Mungu ni mkubwa.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Kwa hiyo sukari imeisha.
Sukari imeisha.
Na pressure imeisha.
Na pressure iko 120 kwa 60.
Na ilikuwa inapanda, ilikuwa mpaka ngapi?
Yaani ilikuwa inapanda 100 mpaka 190. Ilikuwa inapanda. Tena leo nisingesimama hapa. Pressure tu ingepanda, wala nisingeweza kusimama mbele ya umati ya halaiki hii na nikazungumza kama ninavyozungumza sasa.
Kama ungekuwa kwenye hiyo level ya
Kama ningekuwa kwenye hiyo pressure ambayo nilikuwa nayo siku zote, nisingezungumza kabisa. Pressure ingepanda kabisa, ningeshindwa kuongea. Hapo Yesu ameniponya kwa kweli.
Amina.